Na muungano wa madaktari wa mifugo nchini Kenya wametaka waziri wa utalii Najib Balala kujiuzulu kutokana na vifo vya vifaru 10 baada ya kuhamishiwa hadi mbuga ya Tsavo, pwani ya Kenya. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Waziri wa utalii nchini Kenya Najib Balala ametakiwa kujiuzulu kufuatia vifo vya vifaru 10 tangu kuhamishwa mbuga ya Tsavo mashariki pwani ya Kenya katika zoezi iliyofanyika katika hifadhi ya wanyama jijini Nairobi.
Tunaambia Wakenya ni nini haswa inaendelea, ni nini haswa inafanyika, ni nini haswa ilifanyika. Hiyo ndio sisi tuko hapa.
Muungano wa madaktari wa mifugo jijini Nairobi aidha wamempa Waziri Balala makataa wiki moja kuwarejesha maafisa wa KWS wakiwemo madaktari wa mifugo waliosimamishwa kazi kwa madai ya kuhusika na vifo vya vifaru hao, huku muungano huo ukisema madaktari walitekeleza tu amri iliyotolewa na Wizara ya Utalii.
Nani alipeana amri ya kupeleka wanyama kule Tsavo? Na ndio maana tunasema haiwezi kuwa mtu wa mkono anaitwa veterinary doctor. Haiwezekani, haiwezi.
Uchunguzi ulibaini kuwa vifaru hao walifariki baada ya kunywa maji yenye chumvi nyingi, jambo ambalo Wakenya wanasema kuwa huo ulikuwa ni utepetevu wa idara ya wanyamapori nchini Kenya.
Hiyo ni jambo la aibu katika si tu kwa na Kenya lakini kwa taifa nzima, kwa sababu kutoa vifaru kutoka pahali moja ingine bila kufanya utafiti inayoweza kufanya hayo wanyama wastahili climate hapo au mazingira ya pale, ni kwamba wale wataalamu wamefanya kazi duni na tumepoteza wanyama yenye dhamana sana ambayo inatutia heshima kama Wanakenya.
Kufuatia vifo vya vifaru hao, Waziri Balala alionekana kuwafokia waliotaka jibu ni vipi wanyama ambao ni fahari wa taifa walifariki kwa njia isiyoeleweka. Hata hivyo, majibu yake yaliwakera wengi, kwa Wakenya wakisema kuwa ni sharti waziri awajibike.
Serikali imekuweka pale kama mfanyikazi ya wananchi wa Kenya, alafu unasema ujali hayo wanyama wao. Wanyama naonyesha pia hiyo njia ile wametujibu ndio wamepotezea kutojali. Kama ujali wana Kenya, na je wanyama wa pori? Kwa hivyo lazima watuelezee wanyama wetu wameenda wapi.
Idara ya wanyamapori KWS iliwahamisha wanyama hao kutokana na msongamano mkubwa katika hifadhi ya wanyamapori jijini Nairobi, na hatua ya kuwahamisha vifaru hao pia ilikuwa ni kutoa nafasi kwa wanyama hao kuweza kustahamili mazingira mengine. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.